BIKO.
Nimekuona kwenye posti zako kama unawafollow watu wazima sasa hivi. Utafuta wale wazee wazima kwenye viskari kwanza 72, 73. Umeona nini hivi? Mmeona nini kule? Eh? Kuna kitu mmekiona?
Mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli wapi?
Eh?
Wewe mimi na miaka 80 nakupendaje kweli mtoto wa miaka 21? Kuna ukweli hapo au
Hebu niache kidogo.
Cheza BIKO kama unataka hela usipate wazee. Cheza BIKO.
Bwana, hebu niache mimi. Karibuni katika draw yetu ya 183 ya mchezo wa BIKO. Leo ni Jumatatu Mjenga na tuna mamilionia wetu watatu.
Ndio.
Wa kwanza anapata milioni 5, wawili wanapata bodaboda na milioni moja moja.
Watatu. Ndio.
Lakini kabla tujaendelea, tunaenda kwenye safari fupi ya washindi wetu wa draw iliyopita.
Yes. Tunafeli wapi vijana?
Ndio chips mayai hizo mnazokula.
Ah, rojo rojo. Jamani umesimama. Weka chips rojo rojo. Mayonnaise pilipili.
Tuende kwenye safari fupi.
BIKO.
Kwa majina naitwa Yahya Hassani Makorija, ni mshindi wa BIKO. Mimi naishi Mabibo, karibia na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, pia ni mwanafunzi. Katika ushindi huu nilimchagua baba yangu kuwa kama mtu ambaye ninampenda na nitasherehekea naye, lakini hizi pesa nitajiendeleza kwenye elimu yangu kwa sababu nipo mwaka wa mwisho. Lakini hata hivyo hizi hela nitazitumia kwenye biashara za kilimo, kwa sababu kuna biashara za kilimo ambazo baba yangu anashughulika nazo. Lakini pia nawashauri wanafunzi wenzangu na watu wengine, mcheze BIKO, BIKO inalipa. Kama mimi nilikuwa hela ambazo mzee ananitumia, nyingine natumia kwa ajili ya matumizi ya shule, lakini nyingine nikawa nasema ngoja nitafute kitu ambacho kitaniingizia faida, na hatimaye leo nimekuwa mshindi wa BIKO.
Naitwa Hassan Selemani Manduta. Kiukweli naishukuru sana BIKO. BIKO imenikomboa. Imenikomboa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa sababu hii najua, nashukuru sana hii bodaboda niliyoipata itakuja itanisaidia usafiri kutoka nyumbani kuja kazini, kutoka kusupply kwenye biashara, naenda kuchukua nyama sehemu nyingine nahamishia hapa. Kwa hiyo nashukuru sana hii BIKO. Na kuhusu hela, nikijia hela niliyoipata, hela niliyoipata atakuja kuongezea kwenye mtaji, itaenda kuchukua ng'ombe moja moja naendeleza biashara. Kwa hiyo kiukweli naishukuru sana BIKO.
Jamaa alikuwa anajaribu kupambana kila siku, anajipa moyo, ipo siku nitashinda, kwa sababu BIKO ni mchezo wa kweli na ni wa haki. Kwa hiyo imani yake leo tumekuja kudhihirisha, kwa sababu kweli tumeona hiki kifaa kitamsaidia yeza kwa bodaboda, hawatafanya shughuli zingine kusambaza mzigo wake, kwa sababu ni anafanya shughuli za bucha na masuala mengine mengine. Kwa hiyo ni BIKO sio mchezo wa masiara, ni mchezo wa kweli.
Huyu jamaa mnayemuona hapa alikuwa ni abiria wangu mkubwa sana, na nilikuwa nampeleka jobu asubuhi na jioni, lakini kuanzia leo amepata pikipiki yake na mimi nitakuwa dereva wake mkubwa, na imani tutakuwa pamoja bosi.
Mimi kazi yangu ni upishi shule ya msingi ya Wasabato kule Kikongoe, lakini nashukuru Mungu siku ya leo nimepata ushindi wa pikipiki hii mnaiona na shilingi milioni 1. Na wahamasisha kwamba msiogope, mchezeni BIKO, mnaweza kushinda wakati wowote. Na pia vile vile nilikuwa nashinda 10,000, 50,000, 20,000 nyingi sana.
Watu waamini, waambia waamini, yani waamini kama BIKO ya ukweli, yani watu wametoka huko wametufuata sisi huku Kibaha. Waamini BIKO ya ukweli, hamna udanganye udanganye. Weka namba, weka buku, upate pikipiki, upate milioni.
BIKO.
Na hiyo ndo safari fupi ya washindi wetu wa draw iliyopita.
Yes.
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue washindi wetu wa leo wanatokea wapi.
Ila acha kufollow wazee.
Mimi mwenzangu vijana mmenishinda kwa kweli.
Maana ndo habari ya mjini sasa hivi. Vijana chips sitaki.
Sitaki.
BIKO.
Milioni 5 BIKO, Siri ya kushinda ni kucheza.
Milioni 5 BIKO. Ni kucheza kwa wingi.
Hakuna kingine. Ukitaka kushinda lazima ucheze kwa wingi.
Tumeshabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Hizo hapo zinakwenda kama unaweka mafuta kwenye kituo cha mafuta, eh?
Na mshindi wetu ni huyo hapa.
Siri ya kushinda ni kucheza.
Ni kucheza.
Andika kwa umakini mama. Pesa ya mtu hiyo, eh?
Sie ngampigia mtu tofauti bure.
Unajua umuhimu wa sendo zinamoka utaonekana mbele ya safari.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Kajala, natokea BIKO. Sina ongea na nani na unatokea wapi?
GILAU niko Mpanda.
Ilau nani?
GILAU Bruno Martini.
Aha. Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Asemi machinga, mfanya biashara ndogo ndogo ya mazao.
Miaka.
Miaka yako?
Miaka 36.
Si unajua huu ni mwezi wa wapendanao?
Ndio.
Basi katika draw yetu ya Jumatatu Mjenga ya BIKO, wewe ni mshindi wetu, umejishindia milioni 5.
Utaratibu wa kuchukua hela.
Umeona bora uanzie huko baba.
Siamini sana.
Kwanza umeshinda milioni 5.
Hilo la pili, la kwanza, la pili, huu ni msimu wa wapendanao.
Ndio.
Hiyo milioni 5 yako ungependa kusherehekea na nani?
Mke wangu na mtoto wangu mmoja tu.
Mke wako anaitwa mke wako anaitwa nani?
Na rafiki zangu. Mke wangu anaitwa Salome
Salome nani?
John.
Uko naye hapo?
Hapana, niko barabarani sasa hivi hapo, anajaribu kufanya kazi ya kuendesha bodaboda.
Okay, unaweza kunitajia namba ya mke wako tukampigia papa, usikate simu yako ili tumpigie simu tumsikie na yeye anasemaje kuhusu ushindi wako.
Niko barabarani kwa sasa hivi, natakiwa nitulie nitoe maelezo vizuri.
Ah, unaendesha boda boda?
Naendesha bodaboda.
Sawa, haina tabu.
Hauwezi kusimama?
Mpaka nitafute sehemu ya kupaki nani sasa. Nitakupigia wewe mwenyewe.
Namba mkeo unao kwa kichwa?
Kwa kitu hapana, naweza nikakosea.
Okay.
Ah. Basi sawa, hii hela umeshinda, utasherehekea pamoja na mkeo na mtoto wako kama ulivyosema, eh?
Wewe ni mshindi wetu wa halali kabisa ambaye umejishindia milioni 5.
Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo hiyo hela unaweza kuongezea kwenye biashara zako kama ulivyosema wewe ni mfanyabiashara
Mfanya biashara ndogo ndogo.
Ndio.
au ukafanya kitu kingine.
Asante sana.
Endelea kucheza baba. Mapesa bado yako mengi sana.
Maelezo ya kuchukua mpunga mbona hukuniambia sasa?
Habari za kuchukua hela tutakupigia baadaye tukwambie utaratibu gani wa kupata hela yako.
Asante, nakutakia kazi njema.
Na wewe pia.
Haya.
Ulisema Mpanda sehemu gani lakini?
Eneo la Makanyagio.
Ah, makanyagio.
Okay. Haya, sawa.
Ndio.
Tunayakanyaga kanyaga makanyagio. Sasa makanyagio ndo makongoro. Hey, makanyagio ya ng'ombe.
Lakini yule mwanamke naye ulimuoa mtu mzima, huyo mke wako.
Yupi? Umeanza sasa kunifuatafuata mimi eh? Alafu sikia, nyinyi wa Tanzania longolongo sana nyingi, mnaongea sana kwa maisha ya watu.
Sio umeniambia nini?
Yule mwanamke ni mzuri. Nyinyi mnamwona kaida mzuri ila kwa ndani. Unajua ng'ombe hazeeki maini. Yule mwanamke mzuri wewe kwa ndani.
Basi na mimi niache ni follow watu wazima.
Hey.
Sasa nini?
Sikia, tubadilishane. Si msimu wapenda nao. Yule babu yule amchukue wangu mimi. Alafu mimi ndiko yule mtoto. Vice versa.
Na huyo ndo mshindi wetu, tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa bodaboda na milioni 1 anatokea wapi.
Boda boda na milioni 1 anatokea wapi?
Biko.
Milioni 1.
Na bodaboda pia ni yako. Unaambiwa Biko ndio bahati nasibu ya Watanzania.
Biko. Tumeshabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Na hizi namba zinavyokwenda usione kama sisi ndio tunazipeleka, ni mashine. Zinakwenda, zinakwenda, inaposimama ujue wewe ambaye uliyecheza na ulibahatika ndio umeshinda milioni 1 na boda boda.
Mshindi wetu. Na mshindi wetu ni huyu hapa.
Ndio huyo hapo.
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Kajala, natokea BIKO. Sijui naongea na nani na unatokea wapi?
Unaongea Saidi Juma kutoka Kawe.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Mimi na miaka 24 kwenye biashara.
Okay, basi katika draw yetu ya Jumatano Mjenga, na huu ni mwezi wa wapenda nao, ndio tunaumalizia malizia. Wewe ni mshindi wetu, umejishindia bodaboda na milioni 1.
Asante sana.
Jina lako nani umesema?
Jina langu naitwa Saidi Juma.
Ah, Saidi Juma. Kawe kubwa, Kawe sehemu gani?
Kawe Mzimuni.
Saidi Juma nani?
Saidi Juma Saidi.
Unajisikiaje lakini kupata ushindi huo?
Furaha sana.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara tu wa sofa.
Ah, sasa umepata boda boda, masofa.
Wasofa. Kwa hiyo masofa. Kwa hiyo umepata bodaboda inakuwa kama usafiri au nao utaiweka kwenye biashara?
Hiyo yote nitaweka kwenye biashara.
Okay.
Na milioni kama mtaji.
Milioni kama mtaji.
Haya baba.
Haya, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata bodaboda yako na milioni 1 yako.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya, mzee MPOKI kwanza nimshukuru.
Haya, huyu hapa.
Mambo vipi?
Poa poa MPOKI.
Niambie baba, umepata bahati pia kupata leo, umepata hela, umepata boda boda alafu unaongea na mimi pia.
Asante sana.
Haki ya Mungu utakuja.
Mshindi wetu huyo. Alafu anatoka hapa hapa Dar es Salaam.
Kawe.
Kawe.
Sio mbali.
Kawe huko Amani hapo katikati anafanya biashara ndogo ndogo.
Ya masofa.
Sasa unaona sasa kama huyu ana miaka 24, huyu sasa ndo size yako. Tofauti na kule unakotaka kwenda mama.
Mimi sitaki.
Kweli eh?
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu wa bodaboda na milioni 1 anatokea wapi.
Boda boda na milioni 1
Biko.
Milioni 1.
na bodaboda BIKO ndio bahati nasibu yako inakutoa hapo ulipo na inakusogeza mbele. Hizi namba zinazopita hapa ni namba ambayo itakayosimama Mshindi wetu ndio atakuwa kapatikana.
Mshindi halali.
Mshindi halali kabisa wa milioni 1 na boda boda. Ukiamua kufanya biashara wewe ni huyu hapa.
Na mshindi wetu ni huyu hapa.
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi naitwa Kajala, natokea BIKO. Sijui unaongea na nani na unatokea wapi?
Unaongea na Johannes Maximilian kutoka Dar es Salaam Kinyerezi.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Na miaka 29, kazi yangu mimi fundi ujenzi.
Okay. Basi katika draw yetu ya Jumatatu Mjenga, na unajua huu ni mwezi wa wapendanao ndo tunaumalizia malizia.
Jumatano jenga.
Wewe ni mshindi wetu, umejishindia bodaboda na
Ndio.
Boda na milioni 1.
milioni 1.
Wow.
Wow.
Mzee umechange gia angani.
Asante sana.
Kinyerezi kubwa sehemu gani?
Ndio Kinyerezi mwisho Songapi?
Ah, okay.
Songazi kule.
Sasa kama wewe ni fundi ujenzi, basi utakuwa umepata usafiri wa kupeleka kazini na kukurudisha, au unaweza pia ukaipeleka kwenye biashara hii bodaboda yako.
Yes.
Asante sana.
Ulishaamini siku utashinda?
Siamini kwa kweli, nilikuwa siamini, nilikuwa nacheza lakini nilikuwa siamini kama
Ulikuwa unacheza tu kubahatisha, si ndio?
ndio.
Sasa hii ndio BIKO, inamjali kila mtu na inakupa na mtaji pia.
Asante sana.
Haya.
Haya, tutakupigia simu baadaye kuelezani jinsi gani utapata bodaboda yako na milioni 1 yako.
Na milioni 1 hapo.
Haya, asante sana.
Haya.
Jamani vijana tunafeli wapi? Vijana.
Chips mayai, chips mayai.
Nini?
Punguzeni chips mayai.
Sasa vijana nyinyi tunaofeli. Mimi nimewaletea BIKO Jero. BIKO Jero bwana, unaweza kucheza hata kwa kutumia 500 yako. Lakini kinachotakiwa kucheza kufanya ni kucheza kwa mkupuo. Alafu ushindi wake unaanza shilingi 1000 mpaka 100,000. Kwa nini nasema ucheze kwa mkupuo? Mfano unaweza kucheza 1500, 2500, 3500 mpaka 9500. Lakini lazima tu kwenye kila kiasi unachocheza kuna 500. Mimi nimemalizana na vijana wangu tunaofeli.
Watu wangu wa nguvu ya buku hao watakuwa ni wazee wenzi.
Wazee.
Zawadi zetu ziko pale pale kuanzia 5,000 mpaka milioni 1. Umeona si zawadi zetu zilivyokuwa kubwa?
Jamani sisi tunaofeli. Namba ya kampuni, kumbu kumbu namba.
50 50 50 2456.
Sasa nakuandika neno, narudia tena kwa sisi tunaofeli.
BIKO.
BIKO inacheza kwa mitandao minne: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na Halopesa.
Halo Pesa.
Sawa jamani eh?
Tukutane Jumadili Jenga.
Mshiko, nguvu na nguvu ya jero pia.
Nje nje ya buku. Bye.
Tunashinda sana gym, tatizo. Tutafuteni hela tushinde benki.
Yaani
Hivi kweli 6 cars na 6 packs mwanamke atachagua nini?
wewe ukiona tu akaunti yote ya wazee tu ni forwardie.
Kweli? Sawa.
BIKO mshiko nje nje.